Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi kinachokwenda kwa jina la Jifunze Kiarabu kwa Kiswahili. Naam, kama ilivyo kawaida yetu kwamba tunajifunza lugha kwa wale ambao kwamba hawaiwezi lugha, manake hawana lugha. Kwa hiyo tunakuja na vile vitu ambavyo kwamba vimemzungumka mtu kwamba ni vya dharura, manake kama chumba kinaitwaje chumba, au kwa mfano choo, kwa mfano jiko. Hivyo ndio vitu ambavyo kwamba tutavichukua kwa muda huu. Halafu kipindi kinachokuja tunakuja kuelezea zaidi, yani vitu vinavyotumika ndani, kwa mfano kibakuli, kijiko, pengine labda yani na vitu vingine vipi vinaitwa majina yake. Kwa hiyo kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii ili tupate faida zaidi na zaidi kwa wale ambao kwamba hawajui lugha ya Kiarabu, wanajifunza lugha ya Kiarabu. Na muda huu tunakuja katika majina, lakini majina yenyewe ni katika vitu ambavyo kwamba yani vitu vya nyumbani, yani ndani, yani nyumba, tunazungumzia nyumba. Katika nyumba, nyumba kamili inaitwaje? Nyumba kamili inaitwa baitun. Baitun maanake ni nyumba. Baitun nyumba. Baitun nyumba. Babun mlango. Babun mlango. Nafidhatun dirisha. Nafidhatun dirisha. Halafu jidarun ukuta. Jidarun ukuta. Balatun tiles, manake ndani ya nyumba mna tiles, eh? Balatun tiles. Launun manake ni rangi. Na ukifika muda tutakuja kuingia katika rangi. Rangi tutaziona, rangi blue, manjano, nyekundu, kijani, nyeupe na nyingine tutaziona zaidi na zaidi. Endelea kufuatilia. Launun ni rangi. Kuna kuflun. Kuflun maana yake ni kufuli. Kuflun kufuli. Miftahun ufunguo, maana yake ufunguo wa kufuli. Miftahun ufunguo. Miftahun ufunguo. Ghurfatun chumba. Ghurfatun chumba. Halafu hammamun choo. Hammamun choo. Halafu kuna matbakhun jiko. Matbakhun jiko. Halafu kuna sahatun. Sahatun siku zote Waarabu inakuwa wanatofautiana kulitumia ili neno. Sahatun wengine wanatumia kama ni ukumbi wakati mwingine, na wengine wanatumia ni kama sehemu ambayo kwamba ni yani iliyoko ambayo kwamba ina uwazi. Kwa mfano sehemu ambayo kwamba watu wanatumia pengine kwa kuosha vyombo sasa wakati mwingine. Kwa hiyo ni ile sehemu ambayo kwamba ina uwazi. Yani hiyo ndo saha. Halafu mamarun. Mamarun maana yake ni corridor ile ambayo kwamba pengine labda mtu anatoka ukumbini anakwenda zake, pengine labda anakwenda zake jikoni. Kuna mamari ile ambayo kwamba mtu anapita. Kwa hiyo mamarun maana yake ni nini? Corridor. Halafu kuna swalatun. Swalatun maana yake ni ukumbi. Na kama tulivyosema baina ya saha na swalatun, ukumbi wenyewe sasa unaitwa swalatun. Halafu sahatun maana yake ni uwazi. Uwazi sehemu ambayo kwamba ipo watu wanakaa na kufanya vitu vao. Kwa hiyo haya ni baadhi ya majina. Endelea kufuatilia ili ukuze lugha yako. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii na uwape faida wenzako ili tuweze kuijua lugha ya Kiarabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.